Lakini katika mafunzo makubwa niliyoyachagua mimi na ambayo yapo ulimwenguni leo ni mawili tu. Jambo la kwanza ni kwamba tuliposoma maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan, anawaonyeni Mwenyezi Mungu, anawanasihi Mwenyezi Mungu msirudi mfano wa makosa haya kabisa, msirudie tena. Hapa kuna kitu kinakatazwa kuendelea nacho, na si jingine ni kuendelea kumtukana Mama Aisha. Hilo linakatazwa na Qur'ani. Funzo la kwanza tunalolipata katika mafunzo mengi, nataja funzo la 20 ni hilo. Imamu Malik anasema, Imam Malik yeye asema man sabba Aba Bakrin wa Umara uddiba, yoyote atakayemtukana Saidina Abu Bakar, atakayemtukana Saidina Umar, uddiba, atatiwa adabu kwa mujibu wa yule kadhi na yule serikali iliyo mahala hapo itakavyoona adabu yake iwe. Lakini waman sabba Aishata, yoyote atakayemtukana Mama Aisha, kutila, atauliwa. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema in kuntum mu'minina, mwisho wa aya, yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Istishhadi yake ni hapo, ikiwa nyinyi ni waumini kweli, basi hilo msilirudie tena la kumtukana nani? Mama Aisha. Imam Maliki anasema adhabu yake huyu mwenye kumtukana Mama Aisha ni kuuliwa. Kwa sababu gani? Kwa nini auliwe? Faman saba Aishata faqad khalafa alqur'ana, yoyote atakayemtukana Mama Aisha amepingana na Qur'an, amekwenda kinyume na Qur'ani inavyoamrisha. Waman khalafa alqur'ana qutila, yoyote atakayekhalifu Qur'ani atauliwa tu, lakini pakiwa na sheria ya nini? Ya Kiislamu. Ibn Kathiri katika tafsiri yake anasema waqad ajma'a alulamau, wamepatana wanaovioni rahimahumullahu, Mwenyezi Mungu awarehemu, qatibatan, wote ulamai wote duniani wamepatana, ala man sabbaha, kwamba yoyote atakayemtukana Mama Aisha baada hadha, baada ya kuja aya hii, waramaha bima ramaha, akamsingizia tena yale aliyosingiziwa wakati ule, basi mtu huyo anasema hiki kilichosemwa na hii aya, yeye anakata maneno kwa kusema fa innahu kafirun, mtu huyo ni nani? Ni kafiri. Wenye kuthibitisha mambo, qala baadhi ahli tahqiq inna Yusufa alayhi salam, ili pia ni moja katika mafunzo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomheshimisha, alivyomtukuza Mama Aisha kwamba inna Yusufa alayhi salam, Nabii Yusufu juu yake amani, lama rumiya bilfahisha, aliposingiziwa jambo la uzinifu. Si Nabii Yusufu si alisingiziwa na baraahu Allahu ala lisani sabii, Mwenyezi Mungu alimuepusha kwa kushuhudiwa kutoa ushahidi mtoto mdogo fil mahdi, ambaye yuko katika tandiko la ulezi. Mtoto mdogo ndio aliyemtolea ushahidi Nabii Yusuf alayhi salam. Yule mtoto alisemaje?
Yule mtoto alisema iangaliwe kanzu yake, na fa in qudda min duburin fasadaqat wa in qudda min qubulin. Simple msomaji wa Qur'an. Anasemaje? Tushiriki pamoja. Basi ni hivi kwamba ikiwa kanzu imetobolewa nyumbele, basi huyu mwanamke ni mkweli, na ikiwa imetobolewa nyuma, huyu mwanamke ni muongo. Kanzu ilipoangaliwa ikakutwa imetobolewa wapi? Nyuma. Yeye alikuwa akimvuta Yusufu. Kwa hivyo Nabii Yusufu anakimbia, ye anamvuta kwa nyuma mpaka kanzu ika nini? Ikachanika. Tumeelewana? Haya. Katika waliozuliwa wamefanya uzinifu ni Mama Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi salam. Huyu aliposingiziwa jambo hili, baraahu Allahu ala lisani sabiyi, hapana, ala lisani ibnihi, yeye Mwenyezi Mungu alimwepusha kwa lugha, yani kwa ulimi wa nani? Wa mwanaye.